Na mashaka wananchi kwa wagombea wa DP, mjue kabisa kwamba moja ya sifa ya uteuzi wao, mbali ya sifa ya kikatiba, ni sifa ya kuwa na hofu ya Mungu. Maana yake mkiwachagua watakwenda kutenda haki na hawataenda kuwa wafanyabiashara wa viwanja, hawataenda kuwa madalali hawa. Na sisi chama, kama mtendaji mkuu nasema, pale mtakapokuwa mmempa dhamana ya kumchagua kiongozi wetu, akibainika amekwenda amekiuka miyuko ya uwepo wa Mungu na kumheshimu Mungu, tutamuondoa mara moja. Naomba kura kwa niaba ya wagombea wetu huko mikoani, na leo naomba nitangaze kwamba timu ya viongozi secretariat wataanza kuondoka Dar es Salaam kwenda kwenye hizo kanda ambazo tutazigawa kwenye zoni 4, na kila zoni itakuwa na viongozi wawili wa kitaifa na itakuwa na viongozi wa kurugenzi, idara, kuhakikisha kwamba kwenye maeneo haya ambayo sisi tulisema kwamba haya maeneo yetu mkakati, maana yake tuna uwezo wa kuyafikia. Wananchi watupokee huko. Wataondoka hapa tarehe 18, 19. Siku ya kwanza ya kampeni kila mtu atakuwa yuko site kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. La mwisho, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa MCHENGERWA, naomba nikuletee ujumbe huu. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya watendaji wako ni viziwi, na kiziwi huwa haponi mpaka apelekwe kwa daktari wake. Na sisi tunaamini wewe ndio daktari, usitulazimishe tukawa madaktari sisi. Pale tutakapokupigia simu ya kutafuta ufafanuzi wa aina yoyote dhidi ya mkwamo, waziri uwe radhi kupokea na kutatua. Ama ukiwa umeshindwa, tengeneza dawati maalum la kupokea malalamiko. Kwa mazoezi yaliyopita kuna malalamiko yametokea. Mimi niseme tu, tuna grupu la viongozi wa vyama. Watu wengine wakawa wanamsukuma msajili, msajili ili ulioni? Msajili ni nani kwenye uchaguzi huu? Ni kumuonea tu. Mwenye uchaguzi huu ni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa MCHENGERWA. MCHENGERWA, kama uko bize, tengeneza dawati maalum litakalokuwa linapokea malalamiko kutoka kwa viongozi wa kisiasa na kufanya utatuzi. Na namba zao uzitangaze kwenye vyombo vya habari, watu wote wajue, na wananchi wa kawaida. Sio dhambi MCHENGERWA kuwa waziri umetumwa, na waliokutuma ni sisi wananchi ambao tumemtuma rais ili kuteua wewe. Unakuwa na hofu gani ya kujificha? Mheshimiwa MCHENGERWA ameteuliwa na rais. Rais katumwa kazi na wananchi, ndio sisi. Sasa kwa nini wewe ambaye umepewa kazi na tuliyemtuma wewe unakuwa na kiburi? Weka dawati. Kuna watu wamepiga simu sana, na mimi nishawahi kupiga simu sana, hapokei. Weka dawati huko bize, tupige simu, tupate ufafanuzi, mambo yaende. Hatutegemei kuona uchaguzi huu unakuwa na dosari ya aina yoyote. Tunataka kuona foara za Mheshimiwa Rais zikifanya kazi kama ambavyo walivyodhamiria. Waziri, msimwangushe.
KM Online TV.